Naam, karibu mtazamaji, tuendelee na topic yetu siku ya leo. Mtazamaji, unasema kuchinja siku ya Eid Ul-Adha, na hii leo kina mama dadangu hapa tuko ndani ya studio tuweze kujifunza mawili matatu, kwani mengi hatukuweza kuyafahamu. Mimi Sister Asia nilikuwa sijui kama mwanamke pia anapaswa kuchinja, kwa hivyo leo kidogo umeweza kunitoa taka masikioni. Na mbuzi ambaye ama kondoo ambaye anastahili kuchinjwa ama mnyama yoyote mwenye miguu minne ni wa aina gani, anapaswa kuwa vipi? Maanake tuko na mbuzi ndani ya studio, labda uweze kutuexplainia tukiwa na mbuzi wetu hapa ndani ya studio.
Naam. Asante sana Lulu. La kwanza ni aina ngapi ya wanyama wanaweza kuchinjwa? Unajua nyama ni nyingi, kuna swara, lakini swara hachinjwi. Wanyama wanaopasa kwa sheria ya Kiislamu kuchinjwa ni ngamia ambaye amefikisha miaka 5, ni ng'ombe ambaye amekamilika miaka 2, 2 years of age, mbuzi mwaka mmoja, kondoo anaweza mpaka 6 months, miezi 6. Ukimwona ni kondoo wa kuchinjika, nyama yake imejaa, basi waweza kumchinja. La, umeona ni dhaifu kidogo, basi utamweka mpaka mwaka mmoja, halafu waweza kumchinja. Hao ni aina ya wanyama wanaitwa bahimatil an'am kwa Kiarabu, kwa lugha ya Kiislamu yani. Mnyama mwenyewe ana masharti. Mwanzo atimize huu umri ya kwanza, sharti ya kwanza awe mke ama mume. Na la pili awe hana ulemavu, hana kiguru, hakuvunjika mguu, macho yake ni mawili, tena mawili hayo awe si kipofu. Akiwa na jicho moja huyo yuko exempted.
Yaani kama huyo mbuzi wetu ambaye yuko hapa, yani iko sawa.
Kama huyu mbuzi ni very healthy. Mwanzo waweza kupata nafikiri kilo 10 na pale. Kwa kuestimate kilo 10 na, wajua mimi ni mchinjaji ndio maana. Naam. Ikiwa mnyama ni dhaifu, pengine ana ugonjwa, ameshikwa na mafua, mahoma, mara nyingi hukauka, basi huyo huwa hachinjwi. Tafuta mnyama aliyejaa nyama na ndio sawa.
Na endapo atachinjwa.
Itakuwa hajatimiza ile sharti za uchinjaji, basi hapo Allahu ya'lam. Lakini masharti ni hayo: asiwe na ulemavu, awe si mgonjwa, asiwe kipofu.
Wewe na Mungu wangu.
Kipofu, wengine si wanyama huzaliwa vipofu. Ama umemuona jicho moja analo, moja hana, pengine amepata accident akatoka, ana ugonjwa fulani, basi huyo hachinjwi kabisa.
Injury.
Kitu najifunza leo labda Khultum, hii sikukuu ina discourage watu wengi sana kwenda katika mabucha, kwenda kununua nyama, kwa sababu huwezi jua ni mnyama wa aina gani, maanake tumeelezewa yule mnyama anayepaswa kuchinjwa.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo ndio maana shirika lenyu labda likaona kwamba li come through iseme kwamba ifanye jambo ambalo linastahili kufanywa na vigezo vya Kiislamu.
Naam. Naam. Ndio. Yes, that's naam. Naam, ndio. That's one of the considerations kuwa tunapatia wale watanunua na Udhiya 2025 assurance ya kwa ule mnyama atatimiza zile sharti za kisheria.
Na miongoni mwa hizo sharti Sister Asia ni kwamba nyama lazima iwe halal. Halal ni vipi?
Halali ya kwanza iwe ile pesa alionunulia si ya haramu, yaani ukienda kwenye kampuni iwe pesa ni ya halali. Ya pili atimize hizi sharti na namna ya kuchinja. Lazima mchinjaji awe ni Muislamu, maanake kuna matamshi fulani pale unatamka ambao pengine tutaonesha hapa demonstration, utamke hiyo, lakini nyama iliyochinjwa na non-Muslim hiyo itakuwa ni si nyama ya halali.
Sio halal.
Si ya halali. Halafu ujue namna ya kuchinja, kisu kikali, yani ukimweka mara kwanza, ya pili, ya tatu, jugular vein isha katika na jugular artery, basi damu inamwagika, ndio mnyama ashamalizika. Sio kwenda wa kuanguruza, wakangura, wakwangura mpaka yani wamwadhibu yule mnyama, wamwadhibu.
Badala wamhini.
Hiyo ndio sheria ya kuchinja. Usimwadhibu mnyama, kisu kiwe kikali, waeka miguu yako nyuma, wamkanyaga miguu ile ya nyuma, ya mbele wafungiwa kamba, tutaonesha hapa.
Okay, sasa umezungumzia kuhusiana na pesa halal, Sister Asia.
Alafu
Pesa halal, utajuaje kwamba hii pesa ni halal? Maanake wajua pesa zetu zinapitia mabenki, hujui ilitoka benki gani. Ndio biashara yako ni halal, lakini ile pesa ambayo unapewa huwezi kujua imepitia mikono ya aina gani, ama ni ile biashara tu ambayo mtu
ile biashara unayofanya sasa, hayo mengine wajua benki zina riba pia. Sasa waweza kumwambia nini no, mtu wa bank manager, mimi naweka pesa zangu manake sitaki ziibwe nyumbani, lakini sitaki riba. I don't want interest.
Okay.
Utachukua ile pesa yako Peke yako. Waweza kutolea zaka ile, waweza kununua mnyama wa halali. Pesa yako isiwe wewe wa deal, pengine audhu billahi min dhalik, wauza miraa, sijui wauza mongoka, wauza mihadharati, wauza baa, halafu useme na ni Muislamu wako, Waislamu wanafanya hizo kazi.
Haisaidii.
Lakini sasa ile pesa yenyewe iwe haikulingana na ile biashara ya haramu. Pesa zinatoka mbali.
Okay, sawa. Okay. Na ustadha, wakati wa uchinjaji kuna utetesi, eh? Watu wengi hawaelewi hii mifugo ama hii nyama inapeanwa wakati gani? Before watu waende swala ya Eid ama after?
No.
Watu wengi wanauliza na anachinjwa wakati gani?
Sheria ni wakati. So inachinjwa baada ya swala ya Idi. Ndio maana unaona Idul Adha swala yake huwa inaharakishwa na Idul Fitr kidogo watu wanaweza kusubiriwa. And so baada salati la Eid inachinjwa na tunapewa fursa za siku tatu, ayamu tashriq, tunapewa siku tatu ya kuchinja. So hiyo siku ya Idi, siku ya Idi ni 10, siku ya 11, siku ya 12, siku ya 13 maghrib ndo inafungwa mlango.
Nafunga. Na what if ukichinja before swala? Unasema kwamba hii nyama ni nyingi, nataka nichinje.
Sasa hiyo itakuwa Then I think kama Umi atakubaliana na mimi and sasa hapo haitakuwa ile nyama ya udhiya, itakuwa tu nyama ya kawaida ya sadaka, lakini hautapata ile thawabu ya udhiya.
Okay.
Na ilikuwa katika suna ya Rasul sallallahu alaihi wasallam anapotoka nyumbani kwenda kuswali salatul Eidul Adha, alikuwa anatoka kama bado hali chochote, because he wanted the first, yeah, he wanted the first thing ambayo anakula after swala iwe ni ile nyama.
Idul Adha. Haja Ni tofauti na Idul Fitr.
Yeah, so unaona kuna fadhili kubwa ya kusubiri mpaka sala ndo ichinjwe.
Okay. Kwa hivyo itachukua muda kitambo nyama ive ni nini after swala.
Ni sawa, ni sawa.
So watu wanapaswa kusubiri. Na kwa hivi sasa sijui kama Timo tunaweza kuenda kwa mbuzi wetu kama itakuwa itawezekana. Sister Asia kidogo.
Umi, nyuma yako.
Nitamtengezea mic vizuri.
Yes.
Tuweze kumpata kidogo mama. Tuweze kuelekeza kina mama waliko nyumbani, labda ushikilie tu hii mama.
Tashkili.
Na mwenye ashika kisu tena.
Kisu hakuna.
Naam.
Utashika kisu?
Naam, tukiwa na Sister Asia hapa leo anatueleza jinsi ya kumchinja mnyama huyu, lakini hatutamchinja, lakini ataonyesha kama demonstration kwa wale ambao wanatazama kwa hivi sasa. Sister Asia, feel free utuelezee process yote. Poleni, atakuwa ameshika hiki kidubwasha, lakini ata demonstrate tu kwa watazamaji.
Lulu haiti kidubwasha, aitwa mnyama mbuzi. Oh, hichi naam.
Anasema hiki ndo kidubwasha.
Naam, asante sana. Leo tuko kwenye studio, hatutamchinja lakini tutaonesha vile mnyama yuwawekwa vipi, na leo tumeshaletewa hapa mnyama amefungwa miguu yake ya mbele, ya nyuma mara nyingi kama hakufungwa huwa tunamkanyaga, lakini sitamkanyaga manake na
Sister, kidogo nitakuuliza swali. Nimekuona umevua viatu. Kwa nini umevua viatu?
kwa ajili nikimchinja pengine zaweza zikaniteleza kwa ajili ya damu.
Okay, sawa.
Damu huwa ni nyingi sana, haswa kuna mshipa mkubwa unaitwa jagula. Ule ukimwaga mara nyingi unamwaga damu nyingi, inaweza kurukaruka.
Okay. Okay.
Tunamlekeza mnyama wetu kibla, na usimuogope, manake unafanya kitu cha halali. Unamshika kichwa chake, mdomo namna hii, unamuweka hivi
Nikusaidie Umi.
na namna hii, waona, yani unamnyosha shingo, you extend the neck, na halafu unachukua jisu lako na huku umefunga, unamchinja. Unamchinja kisu kikali sana mpaka damu zote zimwagike. Unamwacha mnyama, unakwenda unamfunga na kamba, waanza kumchuna. Mimi kuchuna sichuni, sijui, lakini kuchinja, leteni wanyama wenu.
Wakati unamchinja Sister Asia unasema nini before?
Unanuia wakati unamchinja, bismillahi Allahu akbar, na huku umetia nia yako, mnyama huyu ni wa udhiya, hata moyoni.
Na wale wanakuzunguka. Yani kama wewe wachinja, kuna watu ambao wanakuzunguka, kuna kitu wanafaa kusema?
Kinana na la
Kwa sababu saa zingine tunasikia watu wasema Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ni hiyo hiyo takbiri, wewe ukipiga na yeye wakipiga siki, lakini waweza kuchinja peke yako.
Oh, so mwaisema pamoja.
Mimi huchinja peke yangu.
Oh,
Nina varanda kwangu, ingia nikachinja, halafu watoto wangu huja wakanichunia, halafu tukagawanya. Lakini watu kuzunguka, maanake mnyama mwenyewe huwa ana hofu pia, anajua. Si umemwona vile nilivyomshika kidogo, ameanza ametulia.
Na ametulia.
Huwa anajua anachinjwa. Basi na upige takbir, ndio nyama itakuwa halali na uwe Muislamu. Sasa hapa kidogo pengine naweza kuongezea, kama mwanamke si tohara na yeye ataka kuchinja, anaweza kuchinja.
Kuchinja.
Tohara yako haimdhuru mnyama, unaweza kuchinja.
Okay.
Huna udhu, si lazima uwe na udhu. Ile bismillahi Allahu akbar ndio muhimu sana. Unachinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
mashallah.
Kisha pale pale unamshukuru Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillah, fasalli li rabbika wanhar, mimi nimechinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ah, good stuff. So mtu yeyote anaweza chinja. Kwa hivyo watu wasiwe na hofu, waseme kwamba manake kuna ile tabia tutasema tuongoje wanaume, wanaume wako wapi wa kuweza kuchinja?
Unaweza kuchinja. Kuanzia leo mwanzo hakuna kungojea wanaume mwanzo, pengine kule msikitini wa wana hutuba nyingi na washa swali. Kwa hivyo usicheleweshe ile nyama. Watu wataka kupika biriani, wataka kuchoma. Usiwacheleweshe. Nyinyi wanawake chinjeni ndani ya majumba yenu. You have the right to slaughter.
Allah. Mashallah.
Kama huwezi niletee mimi nyumbani nitakuchinjia. Nalo jisu kubwa.
Mashallah.
Na kwa mtazamaji ambaye anakutazama kwa hivi sasa, umesema kwamba mko na watu pia diaspora ambao pia wangetaka kuwa part of this Udhiya 2025, ambayo kweli nimeona kwamba kununua na nyama kwa butchery siku kama hiyo itakuwa kidogo kuna kizungumkuti.
Ndio.
Tupatie paybill number. Kuna yule labda anasema mimi nataka ninunue, nataka nitoe mchango wangu, anafanya vipi?
Sawa, kwa hivyo tuko na paybill number ambayo ni 4182121, 4182121, na account number ni jina lako. Kwa hivyo full name, alafu pia tutawasiliana na wewe ili tuweze kujua wapi ile nyama itapelekwa. Kwa hivyo kama itakuja kwako ama kama watoa kama donation, we'll reach out to you for details za delivery, ndio tuweze kufikisha ile nyama pale unapotaka wewe, maanake ni kwa hiari yako.
Kwa hivyo unasema kidogo nyama pia inaweza kuchelewa, manake kama mna oda kubwa inakuwaje, ama mko na watu wa kutosha kuweza kufanya zoezi hilo?
Naam. Yeah. Naam. Tumeweka mikakati ya kuweza kudeliver ile nyama kwa wingi, kwa trucks, na kutakuwa na zile fleet za bike. Yeah, a good number of fleet.
Pikipiki ya.
Kwa hivyo nyama itawafikia in time, inshallah.
Okay. Na kwa yule ambaye angependa kuchukua nyama ama kuoda nyama ni kupitia paybill number 4182121, alafu account name unaandika jina lako, alafu tunatuma pesa ngapi?
Kuna different packages.
Labda uweze kuelezea kwa hivi sasa.
Naam, kwa hivyo ni kondoo na mbuzi ambao inaanza kuanzia shilingi 11,700. Kwa hivyo from 11,700, na kuna different packages according to ile weight ya ule mnyama.
Yes.
Kwa hivyo utapata different packages, utachagua ile ambao inakupendeza wewe.
Kulthum, kuna yule ambaye yuko ughaibuni ama yuko mbali angependa kutoa msaada wake. Anasema kwamba mimi nawatumia kima cha pesa fulani, nyinyi wenyewe mtajua mahali mtapeleka. Mnafanya hivyo?
Tunafanya. Kwa hivyo in addition to ule ambaye anataka kuipata nyama yake mwenyewe, kuna ule atatuambia mi nataka kutoa msaada, lakini nyinyi mutaamua pale mtapeleka.
Ehe. Hiyo sadaka yangu mtapeleka wapi?
Naam, kwa hivyo tunayo orphanages na areas zingine ambao zinahitaji ambao tutaweza kupeleka na kufikisha ile sadaka.
Sister Asia, hii ni sadakatul jaria ama si sadakatul jaria? Ni sadaka tu.
Hii si sadaka jaria.
Ni sadaka tu.
Hii sadaka ya udhiya.
Weza toa pia. Oh.
Ni sadaka ya udhiya, lakini ile jaria ni ile ambayo inaendelea continuous. Ni continuous, that is sadaka jaria.
Okay. Okay.
Kama kisima, mtoto pengine umemzaa, alafu akafanya yale mambo mazuri kwa ajili yako wewe mzazi, basi na lakini hii ni ya udhiya special, na malipo yake anajua Allah subhanahu wa ta'ala zaidi.
Ukamtolea sadaka. Oh.
Lakini tuwahimiza na tuwasisitiza wale wenye uwezo wa kuchinja katika hii Eid al-Udhiya, tafadhalini muchinje, na si lazima siku ya Eid. Tumeambiwa na Ustadha Aisha hapa tunaweza kuchinja yaumun nahar ile na Eid ayami tashriq.
Tuna siku tatu.
Waweza kuchinja wakati wowote. Mwisho ni ile Eid ya tatu, kabla maghrib Wewe ushachinja.
Maghrib. Siku ya tatu.
Hiyo itakwenda kwenye udhiya inshallah.
Okay. Okay. Hii haina masala ya kuvaa nguo mpya, ya kufanya nini?
Haina haja. Nguo mpya wajifurahisha mwenyewe, ni siku ya Eid, wala chakula kizuri.
Ni tofauti kubwa na Eid ul-Fitr. Okay, mtazamaji. Mtazamaji, walikuwa ni Udhiya 2025, wametujuza mengi zaidi kwa wale ambao walikuwa hawafahamu ama najua maswali ni mengi, mimi najua mko katika mtandao, na kwa yule yeyote ambaye ana swali lolote atapitia kwa mtandao unajiitaje?
Udhiya 2025, Facebook na Instagram, na @Udhiya2025 TikTok na Instagram.
Na ningependa sana tungeweza kuendeleza mdahalo huu wetu siku ya leo, kwani tumejifunza mengi na wengi nimepata jumbe, tumeweza kujifunza mawili matatu kutoka kwa Ustadha Aisha, Ustadha Sister Asia na pia vile vile Kulthum kutoka Udhiya 2025. Tunasema shukran sana mtazamaji kwa wale wote ambao waweza kutufanikisha taarifa hizi na segment hii siku ya leo. Mtazamaji, nasema shukran sana kwa muda wako. Tukutane siku nyingine Maulana atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan na kutakia utazamaji mwema. Kwaheri.